Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu, tunakushukuru kwa vile umetujalia baraka nyingi na neema nyingi. Ni mchana mwingine na asubuhi nyingine ambayo umetuamsha katika siku hii mpya. Tunakuomba pamoja na sisi. Mipango yetu ambayo tumetarajia kuyafanya leo, tunakukabidhi. Wagonjwa wetu na wale wote ambao wanapitia magumu, tunakukabidhi Baba Mwenyezi. Uweze kuwa mtu, uweze kuwalinda na kuwasaidia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mtazamaji mpendwa, karibu kwa tafakari yetu ya leo, ikiwa ni Jumanne, Oktava ya Pasaka. Na tunaanza kwa kusoma neno la Mungu, Yohane 20 mstari wa 11 hadi 18, na ninasoma. Maria alikuwa amesimama nje ya kaburi akilia, huku akiwa bado analia. Aliinama na kuchungulia kaburini, akawaona malaika wawili waliovaa mavazi meupe wameketi pale mwili wa Yesu ulipokuwa umelazwa, mmoja kichwani na wa pili miguuni. Hao malaika wakamuuliza, "Mama, kwa nini unalia?" Naye akamwambia, "Wamemuondoa Bwana wangu na wala sijui walikomweka." Baada ya kusema hayo, aligeuka nyuma akamwona Yesu amesimama hapo, lakini asitambue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamuuliza, "Mama, kwa nini unalia? Unamtafuta nani?" Maria akidhani kwamba huyo ni mtu mtunza bustani, akamwambia, "Mheshimiwa, kama ni wewe umemuondoa, niambie ulikomweka, nami nitamchukua." Yesu akamwambia, "Maria." Naye Maria akageuka akamwambia kwa Kiebrania, "Raboni," yaani mwalimu. Yesu akamwambia, "Usinishike, sijakwenda bado juu kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu uwaambie, na kwenda juu kwa Baba yangu na Baba yenu, Mungu wenu na Mungu wenu." Hivyo Maria Magdalena akaenda akawapasha habari wale wanafunzi kuwa wamemuona Bwana na kwamba alikuwa amemwambia hivyo. Neno la Mungu. Sifa kwako e Kristu. Mtazamaji mpendwa Mkristu, tunaendelea na hadithi au na matukio ya Pasaka. Na matukio haya ni yale mambo ambayo yalitokea wakati Yesu mwenyewe alipofufuka. Na kabla hatujaangalia somo hili la Injili, tuangalie mahubiri ya somo la kwanza. Mtakatifu Paulo katika waraka wa mitume, kwamba huyu Petro amehubiri mahubiri mazito. Amewahubiria hawa Wayahudi na kuambia yule waliyemuua, yule waliomtesa amefufuka. Na mahubiri ya huyu Petro yalikuwa ni mazito, yaliguza Wayahudi sana. Na hata juzi jana tumesikia kwamba zaidi ya watu 300 waliweza kuweza kufuata huyu Mtakatifu Petro. Na kwa hivyo waliposikia mafundisho yake, walisikia kitu rohoni mwao, kuna kitu iliwauma. Walijua kwamba hawa Wayahudi ndio waliomhukumu Yesu afe, ndio ambao waliplay a big part katika mauaji ya Yesu Kristo. Na kwa hivyo kuna kitu ambacho walikuwa wanasikia kinawauma, na wakati mahubiri yalipotolewa na Petro, ndio walianza kumuuliza Petro, sasa unataka tufanye nini? Kwa kweli tunasikia tunaumwa, tutafanya nini? Petro aliwaambia mambo mawili, mtubu na mbatizwe. Mtubu na mbatizwe. Maana yake nini? Lazima muanze maisha mapya. Lazima msahau yale yaliyopita, na Mungu ambaye ni mwenye huruma atawasamehe. Na tukumbuke, Petro anakumbuka jinsi mahubiri ya Yesu yalivyokuwa msalabani, Bwana uwasamehe kwa sababu hajui wanavyotenda. Na kwa hivyo Petro alipokuwa anawaambia watubu, alijua kwamba wakitubu na wabatizwe, Mungu ako tayari kuwasamehe. Na ndio wengi basi walitubu na wakasamehewa.
Na hata sisi kipindi hiki cha Pasaka ni kipindi ambacho ni sisi ambao labda bado tuko kwenye giza, hatujakubali mwanga. Ni wakati huu tunaalikwa tuweze kukubali mwanga. Mariamu ambaye tumekuwa tukimwangalia siku za juzi, siku hizi zilizopita, Mariamu ni yule ambaye alikuwa ameondolewa mashetani na akakubali kufuata Kristo na akabadilika na akawa na upendo mkubwa kwa Yesu. Na ndio sababu upendo wake ulikuwa unconditional. Upendo wa huyu kwa Yesu ulikuwa unconditional. Aliweza kutoa maisha yake yote. Na ndio sababu tunaona amekuja kuomboleza kifo cha Yesu, amekuja kwenye kaburi la Yesu, analia, analia na kulia. Kama kawaida mtu tukiondokewa na mpendwa wetu tuna uchungu na tunaenda na tunalia mpaka wakati wa maombolezo yaweze kuisha. Na ndio huyu Mariamu leo anafanya hivyo. Tunaona ni mama ambaye alikuwa na upendo mkubwa. Ni kama Yesu alikuwa ametoka, na kwa hivyo alikuwa anasikia vibaya, na kwa hivyo alikuja, na ndio kaona malaika wawili pale kwenye kaburi, na wakamwambia, ni nini mama unalia? Na akawaambia, wamepeleka wapi mwili wa mpendwa wetu Yesu Kristo? Na wakaanza wakati huo ndio wakamwambia bado hajakufa, yeye amefufuka. Na tunaona kwamba Yesu naye alitokea na akamuuliza huyu Yesu, akadhani ni mfanyikazi wa bustani, na akamuuliza, hey, wamempeleka wapi bwana wetu? Na ndio wakaanza kuongea na Yesu, na Mariamu hakuwa anajua ni Yesu. Yesu walipokuwa wanazungumza, kuna wakati Yesu alimuita Mariamu, akamuita Maria. Aliposikia tu jina Maria, akakumbuka ni sauti ya Yesu. Unajua, unapokuwa na mtu ambaye unampenda, mtu ambaye umezoeana, unajua mpaka sauti yake. Alisikia hiyo ni sauti, na ndio basi akaruka akamwambia Rabuni, yani mwalimu wangu. Na akajaribu kumshika Yesu, akamwambia usinishike kwa sababu bado sijaenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu. Na akamwambia basi mimi nimefufuka, nenda uambie ndugu zangu kwamba mimi siko kaburini tena. Ndio basi wakakimbia, Mariamu akakimbia. Tunaona wakati alipoitwa jina Maria, fikira yake mara moja akakumbuka Yesu. Na wakati huo ni kama macho ilifunguliwa, fikira zake zikafunguka na akamkumbuka Yesu. Wakati tulisema jana kwamba Mariamu hakuwa bado, alikuwa bado kwa giza. Sasa amefunguka macho, ameanza kuona mwanga, na ni mwanga huu wa Pasaka. Amekutana na Yesu mfufuka ambaye ni mwanga. Kristu atakuja kwako, Kristu atakuita kwa jina. Na Yesu atakuita wewe wakati huu kwa jina lako, atakuita Francis, atakuita Peter, atakuita Joseph, atakuita Mary, atakuita Ann, atakuita wewe kwa jina lako kwa sababu anakujua. Na akishakuita jina atakufungua macho na uweze kumtambua na uwe mwanga, na aweze kukutuma na mimi aweze kunituma niende nikahubiri injili kwa mataifa yote. Na ukiitwa itika, na twende tuhubiri kuhusu Yesu mfufuka. Tutahubiri Yesu mfufuka kwa njia gani? Tutahubiri Yesu mfufuka kwa kuishi vizuri. Tutahubiri Yesu mfufuka kwa kutenda mema. Tutahubiri Yesu ambaye amefufuka kwa kuishi kulingana na mafundisho yake. Wewe na mimi leo tumeitwa, na tumeitwa tuweze kuonyeshana upendo mkuu kwa Yesu Kristo aliyefufuka. Tumeona huyu Maria, ule upendo aliouonyesha Yesu. Wewe na mimi kama Wakristo tunaitwa twende tuweze kuonyeshana upendo huo kwake, kwa kuishi vizuri, kwa kupokea Ekaristi wakati tunapopaswa kupokea, na kuishi kulingana na maadili na mafundisho ya Yesu Kristo ambaye amekuja hapa. Na Kristo anataka sisi tuwe na ukamavu mwingi. We are supposed to be so courageous. We should not be afraid to preach Christ who is risen. Tusiogope kuhubiri Kristo aliyefufuka.
Tumhubiri kwa matendo yetu, kama vile Petro alivyosimama na nguvu bila uoga. Can you imagine Petro alikuwa nani? Yule ambaye alimkana Yesu. Sasa tunasikia nahubiri mahubiri yenye nguvu na watu wengi wanamfuata bila uoga. Hata sisi Yesu ambaye amefufuka tumhubiri bila uoga, na tuende tuhubiri Injili kwa mataifa yote, kwa sababu huyu Kristo aliyefufuka yuko ndani yetu, ametushushia Roho wake Mtakatifu, na kwa sababu tuko na huyo Roho anatutuma twende tukahubiri Injili kwa mataifa yote. Kwa hivyo ndugu yangu, mahali popote upo, Yesu anakuita, Yesu anakutuma kama vile alivyomtuma huyu mama, akamwambia nenda uenda ukawapashe habari wale wanafunzi kuwa wamemuona Bwana na kwamba alikuwa amemwambia hivyo. Na sisi tunasikia hayo maneno, tunatumwa twende tukahubiri Kristo aliyefufuka. Tumsifu Yesu Kristo, na Mwenyezi Mungu akubariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.